Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Bonatv. Tupo hapa katika kumbi za Dar Free Market, tukio kubwa la kihistoria Dar es Salaam Young Africa wanaenda kuliweka, wanaenda kuzindua documentary yao ama filamu yao ambayo itaenda kuelezea mafanikio ambayo wameweza kuyapata katika msimu wa mwaka 2021 2022. Na hapa nipo na moja ya mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young African, tuweze kumsikiliza. Ni moja ya watu ambao wameweza kuhudhuria kuweza kushuhudia tukio hili kubwa la kihistoria. Bwana mjomba, habari yako?
Yes, habari yangu nzuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu dunia na ardhi pia na Yanga yetu pia kwa ujumla. Kunifikisha kwenye siku hii adhimu ya leo. Na mimi nakuwa miongoni mwa watu ambao wanashuhudia hii historia kubwa inayowekwa kwenye klabu yangu ya Young Africans, kwamba na mimi nimo. Ni jambo la kujivunia, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni jambo la kuwashukuru sana viongozi wangu au viongozi wetu wa klabu yetu ya Young Africans kutukumbuka sisi mashabiki ambao unakuta tunaipeperusha bendera ya klabu yetu ya Young Africans. Kwa hiyo kwa kweli nawashukuru sana. Yaani ni baada ya kupata tu mwaliko kwamba na mimi nitakuwemo, yani nilipata, yani nilijisikia raha sana, nikajikuta my God, what is now? And me, I'll be there.
Kachanganyikiwa kidogo.
Kwa hiyo mambo ni mazuri.
Yeah.
Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Cha kuwalipa sina zaidi, niseme tu mashabiki wenzangu wa klabu yetu ya Young Africans, nawashukuru nyinyi ndio mliofanya mpaka na mimi leo hii niwe miongoni mwa watu waliohudhuria katika tukio hili kubwa adhimu la klabu yetu ya Young Africans. Nashukuru sana mashabiki wetu wenzangu, na nawaahidi sitowaangusha. Kila ambacho nilianza kukionyesha kwenye klabu yangu ya Young Africans tangu kipindi hicho, kama unakumbuka, napiga kile kigelegele cha I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
Yeah.
I love you Yanga, nyanga nyanga, sisi hao.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi kile nikasema hakuna aliandikiwa barua kuja kushangilia Yanga, tumeipenda wenyewe, hii ni ya kwetu, pwete la pwete, wache tuwe. Na kweli ikafanya mashabiki wa klabu ya Yanga tujione hata kumbe hata nikipoteza haimaanishi kwamba mimi nitakuwa sio Yanga, bado Yanga inabaki kuwa ni klabu yangu. Basi watu tukaendelea kuisupport mpaka leo hii tumeingia, tumesimama imara na tunaendelea kufanya makubwa kwenye klabu yetu ya Young Africans sisi yao.
Kila la heri mjomba.
Mimi na raha. Kwa hiyo cha msingi hapa mimi niwaambie wale wa pembeni pembeni, maana shughuli bana huwezi ukaishia kuzungumzia tu yani tuzungumzie tu sisi wenyewe bila hata kugusia wale wenzetu wa pembeni pembeni. Is it?
Wakina nani hao?
Wale wa pembeni pembeni sio
Hao wakina nani?
wewe bwana wewe. Kwani jana si walikuwa na shughuli wale?
Mbona mjaenda?
Mimi kwanza, mimi kama Kigelegele sijawahi kushawishika na tukio lolote la klabu ile. Yaani sijawahi. Kwanza rangi zao zenyewe ngumu, rangi zao hazishawishi na mambo yao, hata kile kikosi walichosajili ni yale yale. Yaani kilichobadilika pale ni majina.
Yale yale unamaanisha nini?
Yaani kilichobadilika pale ni majina.
Unamaanisha nini yale yale?
Na maanisha ni kiwango nilichokiona jana. Yaani afadhali hata kile ambacho walichokibomoa bomoa, wanasingizia sijui kina nani nani. Wewe subiri uonyeshe tunakutana nao Tanga. Tanga tunakutana nao Tanga kwenye ngao ya jamii. Na nachowaambia wasitukimbie, tusikimbiane. Kwa sababu wale kule wanakutana na mziki wa kina wa Singida, najua wao kutoboa ni ngumu. Yule Shamaloni sijui nani wamesajili yule anakata pumzi. Dakika 53 tu ulimi ndala. Haya, unakuja huku kwa hao mabeki wao wanacheza show game tu, wanacheza na majukwaa. Mtu aliyekuwa anamsaidia Inonga alikuwa ni mzee Onyango.
Onyango.
Ndo alikuwa anamsaidia na mzibia zibia yale makubwa yake, mabovu yake. Lakini kwa sasa hivi wanaendelea na mambo ya show game, mimi nakwambiaje? Naiona kabisa Yanga inaenda kutetea vikombe vyetu vyote tulivyo navyo. Maana mpaka sasa hivi bingwa ni Yanga Africans. Ukiulizwa jibu Yanga ndio bingwa wa Tanzania kwa sababu makombe yote mpaka sasa hivi yako wapi?
Kwa kigezo kipi? Yako kwenu.
Sasa haya ngao ya jamii iko wapi?
Kwenu.
Azam Federation iko wapi?
Kwenu.
NBC ligi kuu.
Kwenu.
Sasa kwa nini useme eti ukiulizwa sasa hivi bingwa wa Tanzania unajibu?
Basi hongera sana bingwa.
Asante, mimi nikwambie tu enjoy yourself. Yanga yetu bila pasi.
Kila la heri mjomba.
Inshallah.
Naam, niseme mashabiki wa Dar es Salaam Young African hao.